Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi kizuri sana, kipindi ambacho ni kawaida ya Africa TV kuwaletea watazamaji wake vipindi vizuri. Katika vipindi vizuri hivi mojawapo ni watazamaji kuwajua viongozi wao. Katika mambo ambayo Africa TV wameyafanya kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba watazamaji wa Africa TV wanawajua viongozi wao wa Kiislamu katika maeneo yao. Ni kipindi cha Safahat min Hayati, kurasa za maisha yangu au historia ya maisha yangu. Kipindi hiki kinakuletea historia za wazee wetu, wazee ambao umri wao wote wanaumaliza katika kuipigania dini hii, kuwafundisha watu dini yao, kuwafanya watu wawe karibu na Mola wao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie wazee wetu hawa juhudi zao hizo zote wanazozifanya na awawekee malipo yao makubwa siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna mtu atakayefaa na watoto wake wala mali zake isipokuwa yule ambaye atakuja na amali ambazo amezitekeleza hapa duniani. Leo tuko nyumbani kwa Sheikh Abdallah Ndauga. Mimi najua hapo tu Abdallah Ndauga, zaidi yeye mwenyewe atatueleza leo. Leo tuko nyumbani kwa Sheikh kwa ajili ya kuzungumza na Sheikh atueleze historia yake angalau kwa ufupi, watazamaji wamfahamu. Kitu ninachokijua mimi ni kwamba ni Sheikh Abdallah Ndauga sasa hivi ndio mwenyekiti wa Umoja wa Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania HAIA. Napo pia hapa atatueleza kwa urefu yeye mwenyewe ilikuwaje kuwaje mpaka akafikia mahala hapo. Lakini kabla sijaanza kumrushia maswali mazito mazito ya ili atueleze kuhusu maisha yake, kwanza nimpe fursa Sheikh Abdallah awasalimie watazamaji wa Africa TV. Sheikh Abdallah, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddini wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, nikusalimuni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Abdallah. Naam, Sheikh Abdallah, watazamaji wana hamu kubwa ya kukufahamu. Tuanzie, Sheikh Abdallah Ndauga ni nani? Kwa maana jina lake kamili, alizaliwa wapi na lini, na historia fupi ya chimbuko la familia hii ya mzee Ndauga. Karibu sana Sheikh Abdallah.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Na vile vile asante sana ndugu watazamaji na wote mnaoshuhudia African TV. Ni swali zuri sana ambalo ni wajibu lianze wakati tukizungumza hizi kurasa katika maisha yangu mimi kama Sheikh Abdallah. Jina langu ninaitwa ni Abdallah Swaleh Ramadhani Ndauga.
Naam.
Lakini ni vizuri na huwa ninapenda kukumbusha hili kwamba jina la asili kabisa wakati wa kuzaliwa lilikuwa nikiitwa jina la Mrisho Swaleh Ramadhani Ndauga.
Ndio. Mashaallah.
Hilo ndio jina ambalo maeneo ya kule kwetu wanaposikia Abdallah kuna baadhi huwa kama wanachanganyikiwa kwamba Abdallah ndio nani.
Ndio. Ndio. Wanashangaa kidogo.
Lakini ni vizuri tutumie fursa hii kuambia kwamba huyu Abdallah Swaleh Ramadhani Ndauga ndiyo huyo huyo ambaye ni Mrisho Swaleh Ramadhani Ndauga.
Naam. Mrisho Ndauga. Naam.
Ambalo jina hilo la asili ni jina la babu yangu aliyemzaa mama yangu Bi Mariam Mrisho Anzuruni.
Mashaallah. Mashaallah.
Nilipewa jina hilo la Mrisho, lakini kutokana labda tutazungumza huko mbele, basi inshallah ni jinsi gani jina la Abdallah likaja likageuka na jina la Mrisho likawa limepotea ama halitumiki sana katika baadhi ya maeneo.
Ndio. Ndio. Lilibadilika badilika. Ndio, ndio.
Mimi nimezaliwa katika mji wa Ujiji. Ujiji ni mji mashuhuri katika mkoa wa Kigoma, katika mtaa ukiitwa mtaa wa Songoro, Songoro Street.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Ndio.
Ni mtaa maarufu ambao chini ya mtaa huo ndio ipo Sheikh Alfani Kiumbe, na juu ya mtaa huo kwa juu kabisa kule ndipo yuko Sheikh Idi Hassan Kiburwa, marehemu hao wote.
Mashaallah.
Na vile vile mtaa huo yupo Sheikh almarhum Omar Himidi Mkunda ambaye ni vigogo wa Ghazali hao na vigogo wa mjini pale, ndio mtaa wa Sheikh.
Mashaallah. Mtaa wa mashehe huo.
Allah aliniruzuku na akapendelea basi mimi nizaliwe katika mtaa huo, katika hospitali moja wakati huo ikiitwa kwa Mama Frida.
Maeneo hayo mashaallah. Naam.
Nimezaliwa hapo na ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1961.
Ndio. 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 Mashaallah.
Huko ndiko kuzaliwa kwangu na tarehe yangu ilikuwa ni hivyo.
Mwaka 61, mwaka wa uhuru yani.
Mwaka wa uhuru, lakini nilizaliwa kabla uhuru kidogo, sababu uhuru umepatikana mwezi wa 12.
Mashaallah. Ndio, ndio. Oh, mashaallah.
Mimi nimezaliwa mwezi wa 7. Kwa hiyo wakati ule wazee wakisherehekea, mimi nilikuwa labda walinibeba beba na mimi nikawepo nafanya fanya fujo za kitoto za kutambaa katika sherehe za uhuru.
Ndio. Naam, naam. Mashaallah.
Ndiyo shekhe wangu.
Naam, familia ya Shekhe Ndauga kwa pale Ujiji katika mji wa Kigoma, katika mkoa wa Kigoma ikoje?
Ni kweli nashukuru alhamdulillah, swali zuri.
Naam.
Familia ya mzazi wangu ambaye ni mzee Swaleh Ramadhani Ndauga, ambaye na yeye mwenyewe jina lake mzee wangu ni jina lake lilikuwa ni Ndauga, ndio jina lake.
Naam. Ndio.
Baba yake akiitwa mzee Ramadhani Ndauga, na yeye Ndauga ilikuwa ni jina la marehemu babu yake mzee Ndauga, lakini na yeye vile vile yalimkuta kama yalivyonikuta mimi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Wakati mimba anavyotuhadithia mwenyewe, wakati mimba yake yeye alipita shekhe mmoja pale, nadhani kutoka maeneo ya Pwani, shekhe wa Kiarabu akiitwa Sheikh Swaleh. Sheikh Swaleh huyo alipita katika maeneo yetu sisi, na kwa sababu marehemu babu yetu mzee Ramadhani Ndauga alijulikana kama ni mtu wa Mungu, alipewa lakabu ya mtu wa Mungu kwa sababu ya kupenda sana dini, na kwa hiyo mashekhe walikuwa hawawezi kupita pale, ni lazima babu yetu mzee Ramadhani Ndauga lazima ahakikishe kwamba wamefika nyumbani kwetu, falau kufika na kutoka, kama ada za wazee wa kizamani.
Ndio. Ndio. Mashaallah. Mashaallah. Wamefika nyumbani. Naam. Naam, naam.
Sasa wakati bibi yetu marehemu Bi Maharusi huyu ana mimba ya baba yetu mzee Ndauga huyo, Sheikh alisema kwamba mimi ninatamani kweli azaliwe mtoto wa kiume, lakini kama mngempa jina la Swaleh ambaye jina la shekhe huyo ingekuwa vizuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shekhe yule akawa ameondoka.
Kama mashaallah.
Kwa hiyo historia ile ilibakia kichwani. Kweli alipozaliwa mtoto akazaliwa mtoto wa kiume na jina lake akapewa ni Ndauga, ambaye lilikuwa ni mambo ya zamani, ni jina la babu yake.
Mtoto wa kiume, naam. Ndio. La babu.
Lakini wazee wakakumbuka tena, mnakumbuka kwamba kuna Sheikh Swaleh alipita hapa akataka jina hili liwe hilo.
Na Swaleh.
Kwa hiyo mzee wetu akaitwa jina la Swaleh Ramadhani Ndauga, lakini huyo Swaleh Ramadhani Ndauga ndiyo Ndauga Ramadhani Ndauga ambaye ni baba yangu.
Swaleh Ndauga. Ramadhani Ndauga. Mashaallah, mashaallah.
Na pale katika mji wetu pale ni kwamba jambo la kushukuru kihistoria wanavyotuambia wazee ni kwamba nyumba ile ya kwetu tokea asili ya babu huyu na ndugu zake walijishughulisha sana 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 na mambo ya dini.
Ndio.
Kwao ilikuwa jambo muhimu ni dini, mengine yalikuwa yanafuatia.
Mashaallah.
Kwa hiyo hii mazingira ambayo tumeyakuta na mzee wetu mzee Swaleh Ramadhani Ndauga alirithi hivyo, na sisi akaja akatulea mfano huo, basi tukazoea, na tuna mifano mingi sana katika familia yetu ambayo yatoka udogo ya kuzoea mambo haya ya dini tukiwa wadogo inshallah.
Mashaallah, mashaallah. Katika familia. Naam, naam. Alhamdulillah. Mashaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Naam, Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga ambaye tumepata jina kamili leo, au Sheikh Mrisho.
Sawa sawa kabisa, sawa kabisa.
Sasa hivi wewe ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania. Mtu kufikia nafasi hii haiwezekani akawa bure bure tu, rahisi rahisi tu kaonekana kachukuliwa kawekwa. Lazima kutakuwa kuna maandalizi ambayo kabla mashekhe hawajakuona kwamba unafaa, kuna maandalizi yalianza kule nyumbani mpaka ukafikia hatua sasa Bwana Abdallah anafaa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Maana yake ni kwamba ni safari yako ya elimu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hebu tupe kidogo safari yako ya elimu ilianza vipi mpaka ukafikia leo ni Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga na ukawa mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Safari yako ya elimu.
Inshallah, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Ni kwamba safari yangu ya elimu mimi kama unavyojua ada na tabia ya wazazi wetu wakati huo kwa mapenzi yao makubwa sana ya dini.
Ndio. Naam.
Baada ya mimi kuzaliwa katika familia yetu hiyo watoto 13 au 12 niseme,
Naam.
baada ya miaka kama 7 ya kuzaliwa kwangu, miaka 7,
Ndio.
mzazi wangu mzee Ndauga au mzee Swaleh Ramadhani Ndauga aliamua kunipeleka madrasa.
Naam.
Nimeingia madrasa mimi nikiwa na miaka 7 kwa lengo la kwenda kujifundisha Qur'ani na kuisoma vizuri, kwa sababu ilikuwa ni tabia ya mzee, alikuwa hakubali mtoto kwenda kusoma shule hizi wakisema za kizungu kabla hajaijua Qur'ani vilivyo na kuisoma kama inavyotakiwa, asiwe na taataa katika usomaji wa Qur'ani.
7. Naam. Ndio. Qur'ani.
Kwa hiyo baada ya miaka 7, yani mwaka 1900 kama 68 hivi, 68 nilipelekwa madrasa na nikasoma madrasa miaka mitatu, 68 mpaka mwaka 1979 nimesoma madrasa ikiitwa Madrasati Nur.
Ndio.
Madrasati Nur hii kuna mzee mmoja marehemu, Allah amrehemu, anaitwa Maalim Zaidi, Mwalimu Zaidi, ni mtu mzima. Huyu mzee alikuwa ni mashuhuri sana katika mji wa Ujiji Kigoma kwa kusomesha Qur'an.
Mashaallah.
Yaani mtoto akienda kusoma Qur'ani pale ni kwamba kwa muda mfupi ataijua Qur'ani na ataisoma Qur'ani vizuri.
Vizuri.
Huo ukweli ulibakia hivyo kwamba kama unataka mtoto wako aisome Qur'ani basi mpeleke kwa Mwalimu Zaidi.
Peleka Mwalimu Zaidi. Mashaallah.
Kwa hiyo mzee alinichukua mimi siku hiyo nakumbuka, nikanunuliwa juzu, nikafanyiwa dua pale kwamba kesho rasmi napelekwa madrasa, nikapelekwa kwa Mwalimu Zaidi mwaka 1968.
Zaidi. Mashaallah.
Nimesoma miaka mitatu kwa Mwalimu Zaidi pale kabla sijakwenda katika shule hizi za kizungu. Na nashukuru kwa uwezo wa Allah, muda huo nimefanikiwa alhamdulillah kuisoma Qur'ani vizuri. Nimearidhi zaidi ya mara mbili tatu kwa Mwalimu Zaidi mpaka akaridhika kwamba sasa huyu ana uwezo wa kuisoma Qur'ani vizuri kwa mujibu wa kiwango cha kilivyo wakati huo.
Mashaallah, mashaallah. Naam, naam, naam.
Sasa baada ya hapo sasa mwaka 1971 ndipo sasa nikaa nimepelekwa katika shule ya kizungu.
Ndio.
Na umri karibu miaka 10 wakati huo.
Naam. Mashaallah.
Nimeanza darasa la kwanza nilikuwa na miaka 10 na nikasoma darasa la kwanza mpaka mwaka 1977 nikaa nimemaliza masomo yangu ya msingi darasa la 7 katika shule ya Karuta Primary School.
Umemaliza darasa la 7. Masha Primary School
Karuta Primary School, shule hiyo ndio nilisoma mimi darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
la saba. Naam.
Lakini sasa katikati hapo nikizungumza masuala ya elimu yangu sasa ya upande wa dini, wakati huo kwa sababu ilikuwa ninasoma shule ya msingi ya kizungu kama tunavyosema wakati huo, na mzee wangu bado yeye akili yake lazima niendelee, na wakati huo huo Qur'ani ninaisoma vizuri.
Ndio. Ndio. Na madrasa.
Qur'ani sina matatizo nayo, popote nifungulie nitasoma kwa wakati wowote na kwa spidi sana. Mzee akaona kwamba sasa hapa ni fursa ya kuanza kusoma elimu za dini na lugha ya Kiarabu.
Sawa sawa kabisa.
Sasa kipindi hichi ndipo nikapelekwa tena kwa maalim mwingine akiitwa Maalim Thabit bin Rajab. Hiyo ilikuwa wanasema hapo mahala ni Ghazali ya zamani, ni shule kama tawi za Ghazali ya zamani. Kwa hiyo nikapelekwa pale kwa sababu ilikuwa mazingira yangu ya shule na kusoma huku nasoma muda ambao ni tofauti na kuja baada ya muda wa shule.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo pia nilipelekwa kwa mwalimu maalum, shekhe maalum, mzee akamuomba yule akanipokea pale madrasa, nikawa ninasoma pale Jumamosi na Jumapili na vile vile katika muda na hapa ni masala kuchukua elimu na lugha ya Kiarabu ambayo hiyo ni toka mwaka 1972 mpaka 1974 ndio nilianza shughuli yangu hiyo ya kusoma elimu ya dini na lugha ya Kiarabu.
Pale sasa unachukua elimu sasa na lugha ya Kiarabu. Ndio. Ya kusoma elimu ya dini na lugha ya Kiarabu huku ukisoma shule ya msingi.
Ndiyo ilikuwa namna hiyo.
Shekhe Abdallah, samahani kidogo kwa haya tuliyoyazungumza. Kwanza tupate mapumziko mafupi ili watazamaji wapate kunywa maji na sisi tunywe maji ili waweze kukaa vizuri, kujiandaa waweze kuisikiliza historia hii tamu.
Inshallah ni jambo zuri sana.
Inshallah tupate mapumziko mafupi. Naam, karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Bado tuko naye Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga akitueleza kurasa za maisha yake. Tumeishia kwenye kipengele pamoja na kusoma shule ya msingi ambako alipelekwa, lakini kwa sababu Qur'an ilikuwa tayari imeshakamilika kwenye kifua chake na kichwa chake, ikaonekana sasa apate elimu ya dini pamoja na lugha ya Kiarabu. Tumeishia hapo. Naam, Sheikh Abdallah, tunaendeleaje hapo?
Ndiyo, baada ya hapo sasa nilipokuwa nimepelekwa ile Ghazali ya zamani nikipashwa pashwa kidogo na washehe, lakini mwaka ulipofika mwaka 1975 na mpaka kufika mwaka 1977 hapo nilianza sasa ule usomaji wa kimpangilio.
Ndio. Ndio. Naam.
Yani nikisema usomaji wa kimpangilio ni kwenda katika hatua ya pili kwa mujibu wa taratibu za ufundishaji za wakati ule.
Naam.
Ile miaka mitatu ya mwanzo Ghazali ya zamani nimesomeshwa durusi lugha Arabia, nimesomeshwa Hidayatul Atfal, yani vitu vya awali vile, mabadi alfiqhiyya, vitu vya namna ile.
Ndio. Naam, naam, naam. Kwa hiyo ikawa umemaliza stage ya kwanza ya elimu ya dini, kwa hiyo ukaingia stage ya pili.
Stage ya kwanza ile ya elimu ya dini. Ya pili ni elimu tunasema ya mpangilio kwa taratibu za Madrasatul Ghazali jinsi zilivyo kule.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mwaka huo 75 mpaka ile 77 nilivyokwenda Madrasatul Ghazali, vile vile nilikabidhiwa kwa mwalimu wetu yule yule Mwalimu Thabit Rajab.
Ndio.
Na kwa sababu mimi nilikuwa siwezi moja kwa moja kusoma kwa Sheikh Himidi Mkunda ama kusoma kwa Sheikh Alfani moja kwa moja, kwa sababu muda wa usomeshaji wa mashekhe hawa ulikuwa unapingana na muda wa mimi kuwa nipo shule ya kizungu kule.
Ndio. Unaungana muda wa shule.
Kwa hiyo shekhe huyu ambaye ni mwanafunzi wa Shekhe Khalfani Kiumbe, ni mwanafunzi wa Shekhe Omar bin Himidi Mkunda.
Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo huyu Sheikh Thabit Rajab alikabidhiwa mimi rasmi anisomeshe, na kwake ilikuwa ni fahari kubwa sana, na mpaka anafariki alikuwa yeye akijifakhiri kwamba mimi mwanafunzi wangu, muangalieni Mrisho Ndauga ambaye ni Abdallah Ndauga, huyo ni mwanafunzi wangu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Mashaallah.
Na ni kweli Ni shekhe yule amenifundisha.
Pale.
Sasa kwake yeye pale nilivyoanza, nilianza kusoma Nahwu Alwadih.
Mhm. Mhm.
Nikasoma Nahwu Alwadih juzu ya kwanza mpaka juzu ya tatu.
Mpaka ndio.
Wakati huo huo nikisoma Qiraatu Rashida
Mhm.
juzu ya kwanza mpaka juzu ya nne, lazima hivyo.
Mhm. Hivyo vitabu lazima hivyo Kigoma hivyo.
Baadaye nikasomeshwa Mukhtarul Ahadith, nimesomeshwa na shekhe huyo.
Naam, naam. Mashaallah.
Baadaye nikaja nikafundishwa Muqaddimatul Hadramia,
Mm, mm.
ambacho wenyewe wanasema robo al-ibada.
Robo ibada.
Ilikuwa ni robo ya ibada hiyo, nikasomeshwa hiyo.
Mm. Ndio.
Baadaye nikaja tena nikasomeshwa Umdatu Saliki, na baada ile nikasomeshwa Umdatu Saliki.
Mashaallah.
Lakini shekhe wangu mkubwa sana alikuwa ni huyu Sheikh Thabit bin Rajab, Allah amrehemu.
Mm. Sheikh Thabit.
Katika hicho kipindi ambacho nilikuwa ninakuja shuleni katika muda maalum, ima ni muda wa jioni ama siku ya Jumamosi na Jumapili, ndio nilikuwa napata fursa ya kuwepo moja kwa moja katika shekhe yule.
Oh. Naam, naam. Sheikh Abdallah, kwa kihistoria lazima hapa kutakuwa kuna mambo mengi sana hapa madrasa na shule unavyochanganya na kabla mpaka kufikia hatua kwamba sasa labda unaondoka Kigoma unasogea sehemu nyingine, kutakuwa kuna mambo mengi ambayo tukisema tuyadadavue moja baada ya jingine tunaweza tukafikisha vipindi 20 au 30 hapa.
Kweli kweli kweli.
Sasa kwa mukhtasari tu, ndani ya usomaji wako huu wa awali kati ya Ghazali na hii shule ya Kizungu, kuna jambo gani hapa muhimu ambalo unalikumbuka pengine labda unataka kuwaambia watazamaji ili tuweze kuruka tuende sehemu ya pili? Tukio lolote ambalo unaona hili ni muhimu kulizungumza.
Wallahi tukio muhimu niseme wakati huo nikisoma Kizungu na nikisoma madrasa Ghazali, ambayo jambo ni muhimu kweli ambalo siwezi kulisahau, naweza nikasema kwamba ni ule mtazamo wa huyu marehemu mzee wangu mzee Swaleh Ramadhan Ndauga, Allah amrehemu kwa alipo, kana kwamba huyu mzee, nalo ni funzo nalitoa kwa wazazi.
Naam. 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 Allahumma amin. Ndio.
Huyu mzee ni kwamba alikuwa na lengo, na huyu mzee alikuwa anaangalia, kwa sababu katika kipindi hichi nilikuwa mimi na mkubwa wangu na wadogo zangu, lakini huyu mzee alikuwa ni makini kweli kweli.
Mm. Ndio.
Kwa lugha nyingine naweza nikasema tukio nililopata mimi kubwa sana ni ule uangalizi wa hali ya juu, kiasi ambacho kwamba nilikuja kugundua baadaye kwamba nilikuwa naishi chini ya uangalizi wa hali ya juu.
Mm. Mm.
Siwezi nikafanya chochote kile mjini pale, habari mzee zisimfike,
Mm. Allahu akbar.
kizuri kibaya, kama mtoto kama watoto wengine.
Mm.
Kwa hiyo ni tukio nalikumbuka sana. Kwa hiyo nilikuwa napata adhabu nyingi sana kwa mzee kwa jambo ambalo ninashangaa wenzangu, watoto wenzangu wala wamefanya kama mfano wangu, lakini hawaadhibiwi kama ninavyoadhibiwa mimi.
Mm, mm, mm. Mm. Kama unavyoadhibiwa wewe.
Na adhabu zake kwangu mimi zilikuwa ni adhabu kali kweli kweli, lakini kiutoto nilikuwa naona tabu wakati huo, lakini baadaye niligundua kwamba huyu mzee alikuwa ni swahibu hadaf, alikuwa na lengo na kweli alilenga, na hata kufariki alikuja kuzungumza.
Mm, mm, mm. Yakuwa anakuandaa. Mm.
Sasa tukio hili lilimfanya mzee alikuwa na ile pupa ya elimu.
Mm.
Kwa hiyo nimesema nilikuwa kwa shekhe maalum Sheikh Thabit Rajab akinifundisha, lakini wakati huo huo mzee alitafuta shekhe mwingine tena ambaye ni babu yangu mimi, marehemu Shekhe Tawfiq Ibrahim Malilo, ambaye alikuwa shekhe wa mkoa wa BAKWATA Kigoma.
Mm, mm. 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 Mhm. Ndio. Ndio. Naam.
Yule ni babu yangu, yule ni babu yangu, ni ndugu wa babu yangu mzaa mama.
Ndio. Mashaallah. Okay, mashallah.
Lakini pamoja na hivyo, na muda mimi haunitoshi, lakini alinichukua tena akanipeleka pale kwamba nataka na huyu asome kwako wewe vile vile. Kwa hiyo durusi hiyo nahau nikisomeshwa huku Mwalimu Thabit, na nitakuja kusomeshwa na huku vile vile na kwa ukali ule ule.
Ehe. Tena kwa Sheikh Taufik.
Sheikh Taufiki anapokuwa hayupo ananikabidhi kwa wanafunzi wake wakubwa nao waniangalie. Kwa hiyo tukio ambalo mimi nasema kubwa lilonipata hapa ni ule uangalizi wa hali ya juu na maandalizi makubwa sana ambayo yule mzee aliyalenga kuhusu upande wangu mimi maalum,
Uangalizi na maandalizi ya yani kulikuwa na jambo maalum lilikuwa limepangwa na linafuatiliwa kuhusu wewe.
nafuatiliwa kwa ukaribu sana.
Naam. Naam, Sheikh Saleh, Sheikh Abdallah. Baada ya kipengele hiki umemaliza ibtidaia, umemaliza hii ibtidaia ya Kizungu na huku ushafika hatua nzuri mpaka na kwa sababu nafikiri masomo yako mengine umekwenda kuchukulia nje ya nchi.
Safari yako kutoka Kigoma mpaka kufika kule ulikosoma nje ya nchi, kwanza ni wapi, ulisoma nini, lakini safari yako ilikuwaje mpaka ukafika kule?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Ni kwamba katika upande huu sasa tuishazungumza kwamba tumemaliza Ghazali na Kizungu tayari 77 tumemaliza mtihani ule wa darasa la saba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bahati nzuri, bahati mbaya sijachaguliwa. Zamani ilikuwa tunachaguliwa, pamoja na kwamba ninaamini nilifaulu kutokana na matokeo yangu, somo la hesabu, somo la Kiswahili, mimi nilikuwa ninaongoza toka la kwanza mpaka la saba katika mitihani yote, lakini bahati mbaya katika ile nikawa sikuchaguliwa, na shule yetu walifaulu watoto wengi sana waliochaguliwa, karibuni saba kwa wakati huo, watoto saba, ambaye ilikuwa shule nyingine mtu mmoja, nyingine haitoi kitu.
Kuchaguliwa, naam. Ulifaulu, naam. Allah, Allahu akbar. Wengi sana, wengi sana. Haitoi kabisa kabisa.
Lakini katika hao saba tukaambiwa kwamba waliofanya vizuri ni 14, lakini nafasi za kuchaguliwa ni saba. Kwa hiyo mimi nikawa sijachaguliwa. Lakini pamoja na hivyo, baada ya hapo mzee nadhani na yeye alifurahia kwamba ile lengo lake sasa linakuja.
Lina
Aliamua mzee sasa kutaka kunileta nije Dar es Salaam kuendeleza elimu kwa lengo ambalo yeye mzee analijua. Kwa hiyo kweli mwaka 1977 mwishoni, baada ya mtihani, nilikuja Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Na kuja Dar es Salaam moja kwa moja Dar es Salaam hapa, mzee alipenda, wakati huo kulikuwa kuna markaz Islami ya Chang'ombe, Islamic Center ya Chang'ombe.
Ndio. Ya Chang'ombe.
Kwa hiyo mzee alinileta mpaka pale Markaz Islam. Alivyonileta pale akanikabidhi kwa wale wa Misri kwamba huyu ni mwanangu, nimemleta, nataka aje asome dini.
Ndio.
Kwa hiyo safari ya pili idadi alinileta pale, na hapo sasa ndio jina la Abdallah lilipatikana sasa hapo, kwa sababu jina la Abdallah lilipatikana nyuma nilipokuwa nimepewa na shekhe yule wa tarika, Shekhe Muhammad Nasr, ndio alinipa jina la Abdallah huko nyuma, kwamba kwa nini asiitwe Abdallah, alinipa.
Allahu akbar. Mzee alikuwa na lengo kubwa sana. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kwa hiyo likaa limekaa katika vichwa kwamba ni shekhe amependekeza jina la Abdallah. Sasa tulivyokuja pale Markaz, wakati yule Mwarabu anauliza ma ismuk katika tasjili, mimi sijajibu ile ma ismuk.
Aha. Aha.
Mzee wangu mzee Swaleh ile ma ismuk anaijua ile, anaijua na kwa sababu naye ni mustami, anasema mimi ni mustami.
Aha. Eh.
Akawahi haraka sana kusema Abdallah Swaleh Ramadhani.
Abdallah
Kwa hiyo ikawa imeandikwa pale Abdallah Swaleh Ramadhani.
Swaleh Ramadhan.
Sasa hapo ikawa Abdallah inaingia katika document sasa, katika usajili. Kwa hiyo ndipo ikaandikwa ni Mrisho, na lile Abdallah lipo lakini halina nguvu, watu bado hawajalikuwa.
Wakati umetoka Kigoma ni Mrisho, lipo lakini
Sasa mzee akatumia fursa ile ya kulitaja kwamba nisajiliwe kwa jina la Abdallah Swaleh Ramadhani pale Markaz Ndauga, nikaandikwa pale, basi nikaingia Markaz Islami pale mwaka 77 mwishoni mwishoni.
Ramadhan Ndauga. Ndio. Ndio.
Nilichelewa kidogo, nilikuwa nimeshaanza mwaka wa kwanza mutawasit au wenyewe wanasema idadi, nikaanza pale, nikaa nimesoma pale kwa muda wa miaka mitatu mpaka mwaka 1980 nikafanya pale alhamdulillah, tukafanya mtihani na nilikuwa ni mtu wa kwanza katika waliofaulu pale mwaka ule wa 80.
Naam. Ndio. Mashaallah. Ndio.
Na baada hapo sasa ndio ikaanza sasa maandalizi ya safari ya kwenda kusoma nje.
Ilikuwa nje Misri au Madina moja kwa moja?
Mwanzoni kabisa mwaka 80 nilitakiwa mimi nikasome Misri. Nilitakiwa nikasome Misri na nafasi nilikuwa ninayo. Kwanza nimetoka ni mtu wa kwanza, ilikuwa haina tatizo. Lakini hapo tena ikatokea jambo likafanya mimi nisiende kusoma Misri.
Misri.
Na jambo lenyewe ni kwamba watu wa Kigoma tulikuwa ni wawili katika darasa letu lile, mimi na bwana mmoja marehemu Moshi.
Ndio.
Huyu bwana alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Mimi ninakiri kwamba nilikuwa sina uwezo wake, hata yeye kupata nafasi ya kwanza kumshinda, kwa sababu alikuwa yeye ni hawezi somo la hesabu. Sasa mimi kwenye hesabu na Kiingereza hapo ndipo nilipompita Max, kwa sababu pamoja na kumsaidia alifaulu, lakini nikamshinda hapo, lakini masomo mengine yote yeye alinishinda.
Okay. Mashaallah. Lakini hakuweza.
Kwa hiyo mimi nikatoka ni mtu wa kwanza na yeye akatoka mtu wa pili.
Naam. Mtu wa pili.
Sasa walivyoangalia wa Misri na kupeleka majina kule Azhar, yakaja majibu pale kwamba watu hawa saba ndio watakaochukuliwa.
Ndio.
Sasa lakini kuna watu wawili wanatoka katika mkoa mmoja na wao hawakutaka hivyo.
Mkoa mmoja. Ndio.
Sasa Kama ningechukuliwa mimi Abdallah, nilikuwa ni mtu wa kwanza, nilikuwa na haki ya kuchukuliwa.
Ndio.
Lakini vile vile uwezo aliokuwa nao marehemu Moshi, shekhe wangu yule Allah mrehemu, ni uwezo mkubwa, na tumeshindana kidogo sana.
Ndio.
Walimu pale Markaz wakaamua kufanya kura, wakachagua watu sita, mtu wa saba ikabidi mtu wa kwanza na wa pili katika mtihani ndio Wapigiwe kura, apatikane mtu mmoja.
Wapigiwe kura. Sheikh Abdallah, hapo kwenye kura hapo nafikiri tusimamie hapo kwamba Sheikh Abdallah na Sheikh Moshi wanapigiwa kura ili mmoja aende Misri, mmoja abaki.
Abaki, ndio.
Kwa sababu wote wanatoka mkoa mmoja, nao walikuwa na malengo hao watu wa Azhari hao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri niwaambie watazamaji kwamba kwa leo kipindi chetu kitaishia hapa, lakini sio kwamba kurasa za Sheikh Abdallah zimeisha. Kurasa za Sheikh Abdallah bado zipo. Tutakuja kuanzia hapa kwenye kura, halafu tuone nani alitoka, nani alitolewa na kura, nani alichukuliwa na kura kwenda Misri. Halafu tuone Sheikh Abdallah baada ya hapo kinini kilitokea. Usikose kufuatilia kipindi cha Kurasa za Maisha Yangu hapa Africa TV2. Tuko naye Sheikh Abdallah Ndauga. Inshallah tukutane wiki ijayo. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.